Kama ambavyo imekuwa iko reported ni kwamba leo ndio siku ambayo ilipangwa kwa mwendelezo wa hatua nyingine za kisheria katika shauri husika, na tulitegemea kwamba kama ambavyo ni kawaida ataletwa mahakamani yeye pamoja na washtakiwa wenzake, lakini kwa sababu moja au nyingine leo hawakuweza kufika. Wenzetu wametoa sababu kwamba ni corona na vitu vingine kama hivyo. Well, kama nilivyosema awali kwamba whether or not sababu hizo ni nzito ni swala lingine, lakini cha msingi kwamba leo hawakuletwa, na basi tukakubaliana au mahakama ikaelekeza kwamba basi michakato ya kisheria ifanyike kwa njia ya mtandao kwa maana ya video conferencing. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba hata hilo lenyewe halikuweza kufanyika kwa sababu teknolojia kidogo imesumbua. Kumekuwa na mawasiliano hafifu kati ya video conference facilities za mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa upande mmoja na zile za gereza la Ukonga kwa upande mwingine. Kwa hiyo baada ya kujaribu kila namna na wote kubaiana kwamba imeshindikana kabisa, kwa mahakama ikatoa maelekezo yafuatayo. Namba moja, kwamba washtakiwa wote wataletwa kesho mnamo tarehe 6 mwezi huu wa 8 mwaka 2021, wataletwa hapa mahakamani mnamo saa 3 asubuhi. Na pili, kwamba mambo yote ya kisheria ambayo yalikuwa yafanyike leo basi yatafanyika hiyo kesho. Kwa hiyo tutakutana tena hapa kesho na yatakayotokea kisheria basi yatatokea hapa.
Shukrani sana.
Asante.